Koria sikiri bushatarabasika rimandarabakoria shatarabosika ribo shaka yandorobosikiri bushatarabosiki koria mandarabakoria sikiri bushatarabasika. Wapa nguvu kuwafuta watu wake machozi umefika. Anasema Mungu atayafuta machozi kwenye nyuso za watakatifu. Maana yake kuna kipindi anajua watakatifu wake watalia, lakini anasema Mungu atayafuta machozi. Rakokorika ndorobosiki. Mungu atayafuta machozi na hasara.
Your children have heard you, and they are ready to sacrifice everything they have. They are ready to leave everything behind for you. I know the path is hard. It's very hard. The path leading to life is very hard.
Rikokoria
The path leading to heaven is very hard.
Malipo yenye uhalali, madai yenye uhalali yanatakiwa kuwa na malipo yenye uhalali. Malipo yenye uhalali ni toba. Malipo yenye uhalali ni toba. Ni nani atakayelipa gharama kwa ajili ya familia? Ni nani atakayesimama kuomboleza kama Ezra? Ni nani atakayezijenga kuta za Yerusalemu? Ni nani atakayesimama pale ambapo ndugu wanakufa? Madai yenye uhalali yanahitaji malipo yenye uhalali. Yuko mtu atasimama katika familia. Rikisia ramashatarabo rikorianda rimaseteremokoria. Kuna moja ya namna ambazo Mungu anawafundisha watu ni kupitia experience. Amewapitisha wao katika kukosa. Rimasakarabasete ramandorobosikiribo. Umepungukiwa. Katika kupungukiwa kwako ndio umemtafuta Mungu. Katika kupungukiwa kwako ndio umempata Mungu. Nawe sasa unalipa gharama inaitwa malipo yenye uhalali. Kuna siku utaangalia nyuma na hautayaona haya yote, yatakuwa ni kumbukumbu. Ramasia Ribosaka. Wewe ushangai kwa nini kila siku unasema sitaenda tena ibadani, lakini unajikuta umekaa ibadani, unajikuta umekwenda, unajikuta umepata nauli, umepata na sadaka, umepata na hela ya mafuta. Ribosia. Yes.
Mkiweza kujisamehe.
Sio kosa limekufanya upitie hapo ulipopita, sio dhambi uliyofanya, sio dhambi ndio inakufanya upite hapo. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anatafuta mtu na akasema, huyu atanifaa, huyu atalipa gharama kwa ajili ya wengine. Kabla Yesu hajaja duniani, Biblia, Yesu Mungu alisema ni mtume nani duniani ili akawaokoe wanadamu? Hilo swali Mungu anajiuliza mpaka leo, ni mtume nani katikati ya Wahaya? Ni mtume nani katikati ya Wajita? Ni mtume nani akaokoe kabila langu ili lisiingie motoni? Na katika ulimwengu wa roho, nafsi yako inajibu, nitume mimi Baba. Hata nikikata tamaa kiasi gani, nitajikuta tu kwenye hilo kanisa. Hata nikisema naama kanisa, nimechoka, bado nitajikuta nimekaa nafuta viti nalia, namwambia Yesu, usiponisaidia Ijumaa sije, Ijumaa najikuta tena ndani. Raka korosi rika koria zaka. Na ukitaka ujue kwamba sio kosa ambalo limekufanya upite hapo unapopita, hata ukipita kipindi kigumu vipi, Mungu anakufadhili. Mungu anakupa watu sahihi wanakuzunguka. Ukiwa unakaribia kukata tamaa, wanakufuta machozi, wanakwambia hata mimi nilipita kama hapo kwako, lakini nilivuka salama. Rimasakaro rikurabashatarabasiki rikoriasaka mama ikarabosheterebasikiribokori rikoroboshatarabasikiribo
Kwa kazi ya mikono yenu Mungu atalipa. Kwa kazi za mikono yenu Mungu.
riboshatarabasikiribo. Anasema muwe waaminifu hata kufa, nami nitawapa hiyo taji ya uzima. Kuna watu Mungu anawapima uaminifu, na ananiambia siku chache kutoka sasa naenda kuwalipa, ninaenda kuwapa ujira. Kumbuka Mungu alipi mshahara, ribo sakaraba sakaraba. Ujira atakao kulipa ni mkubwa kuliko hapo alipokupitisha. Yoyote aliyeinuliwa kabla ya kuinuliwa, kuna siku alishuka. Hana aliyemzaa Samueli Anasema Bwana hushusha chini, tena huinua juu, humtoa mnyonge kutoka jalalani, humketisha pamoja na wakuu. Unajua ni lini Ana alikaa na wakuu? Ni pale alipomzaa Samueli. Samueli alipoingia mji mpya, Biblia inasema wazee wa ule mji walitetemeka. Wazee walipotetemeka, Samueli alikuwa na mama yake Ana pembeni. Wakuu wakamtetemekea Ana kwa sababu ya kumzaa Samueli. Anaposema Bwana hushusha chini, yes.
Umetukumbuka Bwana, umetukumbuka Bwana.
Yes.
Hakika Bwana ametukumbuka.
Anaposema Bwana hushusha chini, kwa sababu alishawahi kushuka.
Hakika Bwana ametukumbuka watu wake.
Aliwahi kushuka, aliwahi kuwa chini.
No matter how pain our no matter how pain have scattered your life, lakini Mungu
Milima yote, e Bwana nipandishe, e Bwana
yuko pamoja nasi. God is with us, Emmanuel. God is with us. Hata katika magumu
niinue. Yes.
alikuwa anasubiri muda sahihi ufike, nitapogundua na kuiendea toba.
Nisimame,
Mungu anatupenda.
nipa rakoriandalabasekerebo
Huduma hii itakuwa ya kimataifa. Watu wa Mungu, mkaishike huduma hii kuipeleka kimataifa.
yote nipandishe
This ministry shall go overseas in Jesus' name.
Bwana, oh, niinue.
People from different nations will come. Different nations shall come here.
Yes. Kwa imani nisimame, nipande milima yote.
The Lord our God. Jesus.
Yes. E Bwana
The Holy Spirit is with us. The Holy Spirit is ministering
nipandishe,
Roho anatufundisha kuomba sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Roho anatufundisha kuomba sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Sawa kumshirikisha Roho Mtakatifu kwenye maombi.
endelea, ninazidi kutembea, maombi
Thank you, Jehovah, because your people are there. Thank you, Jehovah, because your people are there.
yasikie, e Bwana nipandishe,
It's not by my might,
Bwana
by Jesus.
niinue kwa imani, nisimame. Yes, rakokosi
Pastors were sent. Sent God
milima yote ramaseterebasiterebase
because they are God sent. For the conviction
nipandishe
prophets and pastors.
rimusatarabasa
Because God speaks to them. God speaks to his people through his prophets.
niinue kwa imani, nisimame, nipande
Listen to Hata kama kuna
milima yote.
mwache Mungu, hata kama itakuwa
Ribosatarabasia
kwa sababu yeye kuna muda anawapitisha kwenye ugumu ili mthamini mafanikio.
rakoya.
Kuna muda anawapitisha kwenye
Ezra sura ya 5 mstari wa kwanza, Biblia inasema basi manabii Hagai na Zekaria mwana wa Ido wakawafanyia unabii Wayahudi waliokuwako Yerusalemu na Yuda, waliwafanyia unabii kwa jina la Mungu wa Israeli.
msimame katika kweli.
Riboshatarabakoria siki rimashata vyombo, endelea, endelea. Watu walikuwa katika hali mbaya sana ya kuwa uhamishoni kutoka Babeli kurudi kwenye nchi yao, na walipokuwa wakirudi katika nchi yao, kabla ya kuanza hatua ya chochote kile kwenye maisha yao, Biblia inasema manabii wakasimama wakawatolea unabii. Maana yake kila palipoharibika palihitajika the ministry of a prophet asimame, atoe unabii, abadilishe kilichoharibika.
Thank you, Lord. Thank you.
Yes.
Natamka hautashindwa, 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 hautakufa, hautakufa kama ambavyo alisimama Hagagi.
Mwekeni Yesu awe plani yenu, msiwe na alternative, tukiweka alternative tutamtenda Mungu dhambi.
Yes. Rima shatarabasikiribo riko shatarabasikiribo koria shatarabasikiribo koria shatarabasikiribo riko shatarabasikiribo koria shatarabasia.
Siwe na alternative katika maisha yetu, siwe na plan A wala plan B wala C wala D, lakini simameni katika Yesu. Yeye ndio awe plan yetu, yeye ndio awe mwanzo na mwisho wetu, yeye ndio awe mwanzo, sisi sio alfa yetu.
Pendo lake na wokovu wake tami.
If tunaye plan A, B or C, D wala you go
Yes, yes, endelea.
utaenda kwa wasoma nyota, lakini ukimtegemea Yesu utajua hatima yako unategemea Yesu.
Abudu, abudu. Rama shatarabasikiribo koria shatarabasikiribo ribo shatarabasikiribo koria.
Utakapomtegemea Yesu utakuwa na plan nyingine zaidi ya Yesu.
Endelea.
Yesu awe mwanzo wako na mwisho wako, awe mwanzo na kwako.
Ribo shatarabasikiribo koria ribo shatarabasikiribo koria. Endelea. Pendo lake na wokovu wako zijawe tena hizo nguvu, nguvu zijae tena, huo moto, moto uwake tena, moto uwake tena kwenye kiti chako unachotakiwa kukikalia.
Sakata kabla Bwana
Yes.
nione mleacho kiko nani.
Kama siku ya Pentekoste, moto uwake tena.
Yamkini wewe ni mwanamke umechelewa kwa wewe mjane, wewe
Nasikia moto unasafiri kwenda kwa kina watu. Ninasikia moto, naona moto unapita njia ya Ubungo, naona moto unapita barabarani, naona moto unapita Sekenke, unavuka. Ninasikia ninaenda mpaka kwenye chimbuko lao. Zakaria sura ya 2 mstari wa 5 anasema, kwa maana mimi asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuwazunguka pande zote. Rakaka. Nitakuwa ukuta wa moto, ukuta wa moto kuwazunguka, kuwazunguka kwenye uchumi, kuwazunguka kwenye afya, kuwazunguka serikalini, kuwazunguka kila kona. Raka, rikoria, rikaya, rima, raka, rakashata, rikoria, rikashai, rama, rakaka. Powerful vessels of God. Mungu anainua manabii, Mungu anainua mitume, Mungu anainua wainjilisti, anainua watu watawaingiza serikalini, wataingia huko na moto. Rakaka. Yes. Sasa hizi upo hatua inaitwa purification. Purification, unakuwa purified, unakuwa purified. Rakokosia. Zakaria 2 mstari wa 5 anasema, kwa maana mimi asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kumzunguka kwenye ndoa, nitakuwa ukuta wa moto kumzunguka kwenye huduma, nitakuwa ukuta wa moto kwenye huduma. Crown pullers, where are you? Rakasha, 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 raka, rakashia, ribasha, rea, rea, rika, rika. The power to pull crowds for the Holy Spirit. Nguvu za kumvutia Yesu watu wa mataifa yote, nguvu za kumletea Yesu watu kutoka India, kutoka China, kutoka Korea, kutoka kote, kushoto kulia. Yes. Hii vita unayopigana, unamwona shetani anaua ndugu wa kwanza, anaua ndugu wa pili, watatu anakuwa jambazi. Swala analotafuta pale ni yule aliyebeba kile kitu, aliyebeba kile kitu, aliyebeba ile neema. Adui anamtafuta aliyebeba ile neema, anasema huyo atakaposimama watu watamfuata. Ramasiki, Rikoria, Rikaya, Rama, crowd pullers, where are you? Wale watakaomvutia Yesu watu, wale ambao ndani ya mbavu zao kuna nguzo za mataifa, wale ambao kwenye mifuko yao kuna mtu kwenye mifuko yako ya kiroho, kuna nafaka, kuna nafaka, kuna nafaka, nafaka za watu wengi. Ramosiki. Nafaka Yusufu Yusufu uko wapi nakuita? Joseph, Joseph, where are you? Joseph, where are you? Egypt is waiting. Egypt is waiting. Canaan is waiting. Kanani nangoja. Rakashia, Reboya, Rima, Reboa, Riko, Rika. Yes. Canaan is waiting. Canaan is waiting. Kanani inangoja. Kanani inakungoja Yusufu. Watoe watu kule kwenye utumwa. Raka, rikakaka, rikakaka. Kuna neema inashuka leo juu ya mtu. Kuna mtu anapofungua moyo, ninasikia hicho kitu kinashuka. Ukitoka kwenye hii ibada, unakwenda kusoma kitabu chote cha Ezra. Kuna mtu anapewa neema ya Ezra ya kujenga kuta za Yerusalemu, kuta zilizodondoka, kuta zilizodondoka. Naona ukuta wa Yerusalemu umedondoka kwenye familia yako. Ndio maana watu wanazalishwa tu, watu wanazalishwa tu, watu hawaolewi kwa sababu ukuta umedondoka, ukuta umedondoka, hakuna anayewaheshimu, hakuna anayewaheshimu. Lakini Yesu ananiambia huyu atakaposimama atakuwa kama Ezra, atakuwa kama Nehemia, atakuwa kama Ezra. Ezra uko wapi? Ezra uko wapi? Ezra uko wapi? Rakokoria, Rakokoria. Yes. Yes. Rimando Robosaya. Saizi upo hatua inaitwa purification. Na kuna watu purification imetengwa pembeni na fedha ili uwe purified kwanza, maana pesa ikiwepo purification itachelewa. Kwa hiyo kuna vitu unapitia, unawaza kwa nini napitia hivi peke yangu, nitakuja kufa peke yangu, watu hawajui kwamba sina hela, sina kazi, na bado wananipigia simu za mokani. Rakokoria. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu, nipe na Roho wako awe ndani yangu. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tumaini jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu. Ramasitiri musika. Roho wako awe ndani yangu. Riboshakaya. Mwingine ila wewe Bwana. Neema ya kuvuta watu. Tumaini jingine ila wewe, neema ya kufundisha. Yes. Napenda nika, neema ya kufundisha. Yes. Ewe Bwana wangu, neema ya kufundisha, neema ya kufundisha, teaching mantle, teaching power, the power to teach, the power to teach, the power to teach. Rakakaka, rika, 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 fire. Yes. Ila wewe Bwana, tumaini jingine ila we. Ramasikiri bukuria sataraba. Ninaona joho manto inashuka kutoka mbinguni, inawaka ni kama dhahabu, na Mungu ananiambia this is a prophetic spirit, this is a mantle of a prophetic person. Rakakakakakaka. Yes. Haitoshi kumwamini Mungu, unatakiwa umtegemee. Haitoshi kumwamini. Wengi mnamwamini, ila wangapi mnamtegemea? Wangapi mnasema hata mwisho wa mwezi nikikosa mshahara na kutegemea wewe, hata nikikosa kila kitu na kutegemea wewe. Ramasikiribo. Mwingine ila wewe Bwana, nikae nawe.
Ngapi tunamtegemea Mungu? Bwana wangu. Hivi umeshawahi kuwaza ametujengea kanisa, atashindwa kutujengea heshima? Atashindwa kutujengea heshima? Atashindwa kutujengea nyumba? Atashindwa kutupa kazi? Hili kanisa sio la mchungaji, kanisa ni la watu wote. Liko ya mandarabo. Kama ameweza kukujengea kanisa haraka hivi, nyumba yako nini kinachelewa? Anasubiria umtegemee, anasubiri utoke kwenye kumwamini, umwamini alafu umtegemee. How many depend on God? How many depend on God? Will you depend on God in politics? Will you depend on God everywhere you go? Will you depend on God? He's waiting for you to fail in everything so that he can lift you alone. Kuna watu wako hapa, deliverance yao ya mwisho watajideliver wenyewe, watatulia, watasema nilipofikia Mungu usiponifungua hatanifungua yoyote. Niko mahali hapa, ninaomba unifungue mwenyewe. I want you to deliver me, my Father. I want you to set me free, my Father. And mara ukiwa umekaa, naona ukuta unapasuka katika ulimwengu wa roho. Roho mwenyewe anaingia, mfano wa mtu ambaye anawaka moto, ni joka. Hii ni sita sita rakashia. You have a mission for deliverance, my friend. Jingine. Kuna mtu anashushiwa funguo ya dhahabu. Wewe Bwana, funguo, naona funguo ya dhahabu imeandikwa crowd pulling. Ramaseterebukoria. The republic of this country is waiting. Ribosatarabasike ramandurubukoria dharamasikiribo. Teaching, teaching, teaching powers. Power to teach. Teaching power. Teaching, teaching, nguvu ya kufundisha, nguvu ya kuwaweka chini watu wengi. You can respect yourself but you cannot honor yourself. You must be honored by others. Rikosakarapa kokosia rakokokosia. Kuna watu Mungu anaenda kuwaheshimisha, anaenda kuwaheshimisha. Watu watakao kuzunguka watakuheshimu sana. Hiyo nguvu ya kuheshimiwa, hiyo nguvu ya kuheshimiwa. Rama, mafuta ya kuheshimiwa. Umeshadharaulika sana kwenye hii familia. Huu muda ninapoongea umeshadharaulika sana. Sasa Mungu ananiambia neema ya kuheshimiwa, neema ya kuheshimiwa, neema ya kuheshimiwa, neema ya kuheshimiwa. The anointing to be honored. Tumaini taifa yote. Out of Tanzania shall flow rivers, rivers of all the nations. Here, here, here. Out of my belly, out of my belly shall flow rivers, rivers of all the nations. Here, here, here. Out of my belly, out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Here, here, here. Out of my belly, out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Here, here, here. Out of my belly,
The Lord is with you.
belly shall flow rivers, rivers of living water.
The Lord is
Here, here, here. Out of my belly, out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Here, here, here. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo anakaa ndani yangu nami ndani yake. Unaweza ukaomba na ile andiko moja siku tatu, unaomba, unamwambia Yesu, nimechoka, najificha ndani yako.
Wananiloga nimechoka, najificha ndani yako. Wananionea nimechoka, najificha ndani yako. Ulisema kwamba aulaye mwili wako na kuinywa damu yako, huyo anakaa ndani yako na wewe ndani yake. Ramasekeribokoria. Rivers, rivers of living water, out of my belly, out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Kuna mtu atatoka kwenye ibada hii ataenda kuangaliana uso kwa uso na mtu, alafu yule mtu mwingine atainamisha uso, atasema usiniangalie uso wako una moto, sipendi kuona hayo macho yako. Rikorabaseterebokoria. Na hiyo maana yake ni kwamba umeshaanza kuishi ndani ya Kristo. Ninakuhamisha kwenye ulimwengu wa roho, nalihamisha na hili kanisa. Tunahamia ndani ya Kristo, tunahamia ndani ya Yesu, tunahamia kwa ndani, tunahamia ndani. Wakituangalia watuone kwa ndani, ndani ya Kristo, inside the belly of Jesus. Rikorobo satarabo, rikorobo. Kuna vitu unaviombea majibu huyapati, lakini ukiwa ndani ya Yesu maombi hayazuiliwi. You are inside Jesus. Ramasete. Mtumishi wa Mungu Antipa katika Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13 aliuawa karibu na kiti cha enzi cha Shetani kwa sababu hakuwa ndani ya Kristo, alikuwa tu na upako. Kiti cha enzi cha Lusifa kikamuua. Kuna watu mpo hapa mna huduma kubwa, lakini viti vya familia vinawasumbua, viti vya ndoa, viti vya ukoo vinawasumbua. Natamka leo unahamia ndani ya Kristo, unahamia ndani ya Yesu, unahamia kwa ndani. Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu, huyo anakaa kwa ndani. Maana yake we are moving. We are moving dimensions. We are moving. Ninatuma hii sauti ingie kwenye masikio yako kama umeme. Ingie kwenye masikio yako kama umeme. Na kama kuna nguvu za giza bado zinakusumbua, out of my belly shall flow rivers, rivers of living water. Yeah, yeah, yeah. Out of my belly Rikoria sakarabasete shall flow rivers. Yeah, yeah, yeah. Usiishi kama mtu wa kawaida, ishi kama jamii kubwa. Wewe ni jamii kubwa, wewe ni jamii kubwa. Kuna mikono ya kuume inashushiwa moto, kuna mikono kuna mkono wa kulia na uona unashushiwa nguvu ya kujihami. Mungu ananiambia hawa ni wavuta watu, hawa ni mpango mkakati wa kuvuta watu, hawa ni watu utakaowatumia kuleta fedha katika kanisa, kusaidia kujenga makanisa vijijini, kusaidia kujenga kazi za Mungu. Arabashakaraba, ribosakaraba, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono, hiyo mikono. Yes. Ramasekerebo. Ribo satarabasekerebo kore. Huo mkono unaozuiwa kumiliki, huo mkono unaozuiwa kumiliki, huo mkono unaozuiwa kumiliki, huo mkono unaozuiwa kumiliki, huo mkono ninaufungua, huo mkono ninaufungua, huo mkono ninaufungua, huo mkono pale kama umeme, ninaufungua huo mkono, ninaufungua huo mkono, haya haya haya, kama umeme kwa jina la Yesu. Katu. Yes. Yoyote aliyewekewa mshale wa huzuni, kama kuna mtu amewekewa mshale wa huzuni, huzuni, kama kuna mtu amewekewa huzuni, afurahi dakika mbili, dakika ya tatu alie. Na kila ukitoka kwenye kicheko unajua kilio kinafuata. Ile huzuni inayofuata baada ya kila kicheko, ile huzuni, ile huzuni, inaita damu ya Yesu kwenye hiyo huzuni, inaita damu ya Yesu. Aulaye mwili wa Kristo, aulaye mwili wa Kristo, aulaye mwili wa Kristo, yeyote aliyekula mwili wa Kristo, aliyekula mwili wa Kristo anakaa ndani ya Kristo. Kitendo cha kukanyaga kwenye hii madhabahu, umeula mwili wa Kristo. Yesu anakaa ndani yako na wewe ndani ya Yesu. Hauwezi kuwa ndani ya mwili wa Yesu ukiwa na hiyo huzuni. Kuna watu wakicheka sana baadaye wanalia sana. Rapakoria saka, rakokoria, rakokoria. Ewe huzuni, ewe huzuni, ewe huzuni, unayekuja kila baada ya kicheko, kila baada ya kicheko, ninakuchomoa, ninakuchomoa. Leo umekosa walali, leo umekosa walali, umekosa walali. Kuna mtu kuzimu.
Inaapa asifundishe, asisimame madhabahuni. Kila akisimama madhabahuni wanahakikisha wanamjutisha, ajute, achukie, ili aseme hapana, hapana, huyu Mungu wa Israeli namtumikia, mbona ananitesa? Mungu ananiambia endelea kusimama. You are building up, you are building up. Unajijenga, unajijenga, unajijenga. Kuna mtu anajenga misuli. Hubiri hata ukiwa mwenyewe chumbani. Namuona mtu jana usiku akiwa anajihubiria mwenyewe, akiwa anaongea mwenyewe, anafundisha, anafundisha, na Mungu ananiambia rakokorabasete. Rikoria. Kuna mtu anafundishaga akiwa mwenyewe, anafundisha akiwa kwenye kioo, anafundisha akiwa mwenyewe, akiwa mwenyewe. Rikoria rako ramandorobo rikoria saka. Mungu ananiambia unajiandaa kwa ajili ya mataifa. Endelea kufanya kwa excellence kubwa sana, endelea kufanya hivyo hivyo. Ni kama leo utajiona kichaa, lakini kesho, lakini kesho utatoa ushuhuda, utawaambia watu wenye depression, endeleeni kumtumikia Mungu ukiwa chumbani. Mimi nilianza peke yangu.
Yes, yes, yes. Yes, don't give up.
Victory belongs to Him. Oh, yes. Oh, Ramasikoria kaka.
I see kingdom financiers.
Rikuru shatarabasekere.
I see intercessors.
Rikuru shatarabasekere bokori. Ribo shatarabaseke. Huzuni inaondoka, hiyo huzuni inaondoka.
You shall plant the church by the work of your hands.
Oh, kwenye viti mlivyokaa kuwe moto.
Mikono yenu.
Victory belongs to Jesus. Viti vizidi kuwa moto, yes.
Na viti vyenu vya uchumi vitarudishwa kwa jina la Yesu.
Victory belongs to Him. Oh, oh, yes. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him.
Viti vyenu vya uchumi vitarudishwa.
Rabosataribosekeribokoria, ribosatarabasekeribokoria, ribosatarabasekeribokoria, satariboseka, ribosatarabasekeribokoria, ribosatarabasekeribokoria, satarabasekeribokoria.
Viti vyenu vya uchumi Bwana vitavinua tena.
Oh, na kupenda. Kuna mtu anatakiwa kujenga. Sasa hizi upo kwenye system unafanya kazi, na adui anachozuia ni wewe kushindwa kujenga wakati huu ambapo upo kazini. Mungu anachoniambia wakati huu, ombea sana eneo, ombea sana ujenzi, maombi yako yaelekeze hapo, na within 6 months you will stand here and testify. This same altar utasimama kushuhudia kwamba it was nothing, now it is everything, not only something. Napenda Kiwanja chako kinyunyiziwe maji, kanisa lako linyunyiziwe maji. Ti wa ukame wachi ninyauke, ona kupenda. Yes. Mto mikono ndivyo ndivyo ndivyo. Na kupenda. Naomba kila mtu ainue uso kama anaangalia huku kwangu, alafu afumbe fumba macho. Yaani fanya kama unaangalia huku alafu fumba macho. Bwana Yesu ameniambia nikwambie hivi, kuna watu wanatumika sasa hizi na wanawaza, wanamuuliza Mungu, why ninatumika alafu sioni? Mungu ananiambia kuna kipindi anapima uaminifu wako kwa kitu kinaitwa blind serving. Yaani unamtumikia wakati umuone, lakini uwepo wake unauhisi. Na hiyo inaitwa blind serving. Ukisavu vizuri wakati uko blind, utasavu vizuri zaidi wakati una macho. Fumbua macho niangalie.
Utanielewa vizuri ukiniangalia hivi macho kuliko ulivyofumba, kwa sababu sasa hizi unaniangalia na kuna kitu ni kama kimeongezeka hakielezeki, lakini ukiwa umefumba ni kama kitu kinapungua, lakini concentration ya kusikia inazidi. Kwa hiyo ili alitengeneze sikio vizuri zaidi, anaachilia blind serving kwanza. Ninyunyiziaye maji. Nimekujibu swali lako kwa nini hauone. Wakati wa ukame uache ninyauke, oh, na kupenda. Riboshaka ya ndagoboseki ribokore ndoa ya mto ndivyo nilivyo mwenzi wangu. Ya 10 mstari wa kwanza. Ezra sura ya 10 mstari wa kwanza. Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama, akilia na kujiangusha kifudifudi mbele ya nyumba ya Mungu, kusanyiko kubwa sana la wanaume, wanawake na watoto kutoka katika Israeli likamkusanyikia, maana watu hao walikuwa wakilia sana. Ezra alikuwa anaomba toba peke yake. Ghafla toba yake ikaambukiza wana wa Israeli. Wana wa Israeli nao wakajikuta wanalia, hawajui Ezra analia nini. Lakini kumbe Ezra alikuwa anaililia Yerusalemu iliyobomoka. Mtakatifu, toba ina kawaida ya kuambukiza. Unaweza kuanza kuomba toba peke yako, ghafla toba yako ikaambukiza na wengine. Wanapoanza na wenyewe kuomba toba, na Mungu anawasikia kama taifa. Lakini kwanza Mungu anaanza na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika familia Mungu anaanza na mmoja, anakuingiza katika toba wewe, lakini wewe hakuangalii kama wewe, anakuangalia kama familia. Ila in numbers it will take time. Kuna makanisa baba, mama, watoto wengi wanasali pamoja, lakini kuna mengine unaanza peke yako. Waulize hata wale ambao wanasali in families, they started alone. Bwana Yesu asifiwe. Anaanza mmoja, na huyo mmoja anafanyika chachu, anaanza kuwaleta wengine, na hayo ndio yanaitwa maombi ya toba ya Ezra. Toba ya Ezra. Mungu akakuambukize toba ya Ezra kwa jina la Yesu. Nasema ukaambukizwe toba ya Ezra kwa jina la Yesu. Mstari ule wa pili, sura ya 10 ya kitabu cha Ezra. Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosea Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni wa watu wa nchi hizi, lakini bado kuna tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Ezra alipoingia katika toba, Israel, wana wa Israeli wakagundua shida yao iko wapi. Wameengage maisha yao na miungu mingine na miungu ya Waamori. Watakatifu, huzuni ukiwa na utupu ni adhabu ya kiroho. Ukisikia kuna huzuni sehemu, ni taarifa ya kiroho kwamba kuna kitu hakipo sawa. Ukisikia huzuni, wana wa Israeli walilia sana, lakini walikuwa waombi toba. Ezra alilia, lakini alikuwa anaomba toba. Ezra alienda mbele za Mungu akaiungama dhambi ya Israeli, akamwambia Mungu utuonekanie, Mungu utuokoe, na Mungu akamsikia Ezra. Nehemia akajenga ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akakusikilize kama familia kwa jina la Yesu. Toba hii ambayo nakuingiza, tunapomalizia hizi siku 21 kuanzia Jumatatu, tutakuwa na toba kwa ajili ya familia, kwa ajili ya koo. Tutaomba kwa ajili ya ndugu zetu, kila roho inayowachelewesha na madhabahu zote ambazo zinahusika na kuchelewesha familia, tutaomba kwa damu ya Yesu zikaachie watu. Amina. Kwa hiyo mtakatifu Mungu akakusaidie, na ninakutamkia kwa jina la Yesu, usikwame financially unapoomba hiyo toba. Usikwame kwenye kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Yes. Yeremia sura ya 8 mstari wa 18 mpaka wa 21. Msomaji wangu. Yeremia 18. Yeremia 8 mstari wa 18.
Kimbia, mpe, soma binti. Yeremia 8:18 mpaka 21.
Yeremia 8:18 mpaka 21, nitasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Lakini ningeweza kujifariji nisione huzuni, moyo wangu umezimia ndani yangu. Tazama sauti ya kilio cha binti wa watu wangu itokayo katika nchi iliyo mbali sana. Je, Bwana hayumo katika Sayuni? Mfalme wake hayumo ndani yake? Mbona wamenikasirisha kwa sanamu zao walizochonga na kwa ubatili wa kigeni?
Mstari wa 19 unaongelea kuabudu vitu vingine. Wana wa Israeli waliabudu miungu mingine na huzuni ikaingia katika wasichana. Amina. Taifa linapokuwa katika huzuni, watu wanapokuwa na huzuni, ukiangalia watu wengi sasa hizi wana roho ya depression. Ni saimbo ya kiroho wewe kujua kwamba kuna kitu kimeabudiwa kisicho Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio hali ya kawaida wenye huzuni kuwazidi wenye furaha. Huzuni imekuwa nyingi, watu wana kila kitu kasoro furaha. Kuna watu wana kila progress, kila prosperity, financial prosperity, everything except happiness. Lazima ujue kwamba hiyo ni ishara ya kiroho, kuna kitu kimeabudiwa kisicho Mungu. Na Mungu akiabudiwa ana kawaida ya kuachia furaha. Anasema furaha ya Bwana ndio nguvu za wanadamu. Ukiona nguvu zina drain kila siku, Mungu hajafurahi sehemu. Na Mungu kabla hajafurahi kurudisha nguvu, anaachilia purification. Purification ya Mungu kwa wanadamu inaanza na moyo wa toba, inaanza na moyo wa kuona kwamba kuna kitu hakipo sawa. Lakini Mungu akiwa anamuita mtu, anakuita at an individual level kwanza. And an individual level ni ile hali ya wewe peke yako kujiona kuna kitu hakipo sawa. Mbona sijui kuomba? Watu wote wanaomba, mimi nawashangaa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana yake pale umeanza kuona kwamba kuna kitu natakiwa nifanye lakini sikiwezi. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla unajikuta unaanza kuadapt maombi. Unaadapt maombi, na nimekwambia toba inaambukiza. Mtu mmoja akiwa na roho ya toba anaweza kuambukiza wengine. Mtu mmoja pia akiwa na roho ya uchungu anaweza kuambukiza wengine. Umewahi kumuona mtu akiwa na hasira na uchungu sana juu ya mtu fulani? Akikaa karibu na wewe anataka ujue uchungu wake. Akwambia unamuona fulani usimuone vile, simpendi, natamani afe. Anaambukiza ule uchungu. Na kuna watu labda mmejikuta mnawachukia kwa sababu ya ulichokisikia, hujawahi kumshuhudia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uchungu unaambukiza. Vivyo hivyo roho njema ya toba ya Mungu pia inaambukiza. Bwana Yesu apewe sifa. Ambukiza hii roho katika nyumba yako. Roho inaweza ikangoja kwenye nyumba, ukashangaa mtu ambaye hata sio muamini anaanza kuomba kwa ajili ya Tanzania, maana kila akisikia sauti yako anasikia unaililia Tanzania, anasikia unalilia uchumi wa watu waliookoka. Nikwambie mtakatifu wa Mungu, sijaipanga hii ibada kwa hivi, ni Kristo mwenyewe ameipanga, na nataka nikwambie kuna kitu kimebadilika kwa jina la Yesu. Na kikubwa Mungu anachokibadilisha ni heshima ya kanisa. Kanisa lisiendelee kudharauliwa, watu waliookoka wasiendelee kubezwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie katika hali ya chini atakayokuinua, akahakikishe kwenye msingi anatukuka. Kama biashara yako ikiwa ndogo haiwezi kupiga mziki wa Yesu leo, ikiwa kubwa huwezi kupiga. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutoa huku chini akakuketisha juu, utacompromise. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni ibada ya kulala kweli mpaka ukafungua mdomo? Bwana Yesu apewe sifa. Hii ni hatari. Hao watu wa vyombo wa kuombea, Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tuombee sana media yetu. Amina. Kama unafanya kazi kanisani, jitahidi sana uwe unaomba. Mwangalie yule mtu anapiga picha kweli. Sasa ile sio kawaida mpaka mnamuongelea hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kwenye toba na kuingiza kwenye fundisho la toba. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutaongea sana, ninatamani ukajue kwamba sehemu yote pakiharibika kutengeneza, ukiwekwa sehemu ya kutengeneza peke yako ambapo unatakiwa mtengeneze wengi, lazima utalipa gharama, utaumia. Kuna sehemu utaumia. Wewe ni kama mtu ambaye ameshika kamba ambayo ni kama chuma. Bwana Yesu apewe sifa. Unavuta na hauruhusiwi kuiachia, kuna muda inaondoka na nyama kwenye mkono. Hayo ndio maombi ya toba. Toba ina gharama. Familia kuinua haiwezi ukainua tu kawaida. Kuna kipindi ukiwa katika kuinua, wale ambao unawainua they preach against you. Amina. Kuna watu katika hiyo hiyo familia wataanza kukukatisha tamaa. Watakatifu, usifikiri kila ambaye tunamwombea. Kuna maombi watu wanasema adui yangu aangamizwe. Kuna adui yako leo ambaye ni msaada wako wa kesho. Leo amewekewa tu pattern za kutokukuelewa.
Leo amekumisunderstand na amesimama kama adui, lakini kesho ni faithful follower wa huduma yako. Kesho ni faithful follower wa kitu Mungu ameweka ndani yako, na unashangaa una strike na kustrike, huyo mtu aangamii. Mungu anakwambia ngoja, nataka nikutukuze mbele yake, huyu atafanyika amplifier yako. Bwana Yesu asifiwe. So there are enemies today who are your amplifiers tomorrow, ambao watasema huyu ameshinda kweli. Kuna watu wamemwacha Mungu kwa sababu kuna taa kubwa imezimika. Ile taa itainuka tena kupitia nani? Amina. Ile taa itainuka kupitia mimi, itainuka kupitia wewe. Ile taa itawaka tena kupitia msamaha wako. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu, mbona kuna vitu vingine vinapita mtu avioni? Bwana Yesu apewe sifa. Mtu ananishirikisha, ananiambia, mtumishi, hili imetokea sijajua, lakini mbona wewe unaona, mbona mimi sioni? Mungu akaniambia kuna kipindi kinaitwa blind serving. Unamtumikia Mungu huoni, but you still believe. You still move, you are still moved na presence yake. Presence yake ikiwepo sehemu unaijua, unajua uwepo wa Mungu, unamjua Mungu, unalijua neno lake, lakini humuoni, huoni maono na bado unamwamini. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana ukiacha kumtumikia Mungu ukaanza kutumikia maono. Amina. Mungu anataka atumikiwe afu maono yatimie kwa ndani. Aulaye mwili wake na kuinywa damu yake, huyo ana Mungu ndani yake. Na Mungu anakaa ndani yake na yeye anakaa ndani ya Mungu. Hebu nenda ka meditate na hili andiko, kama utakuwa serious Mungu atakusaidia. Nenda ka meditate, mwambie Mungu aulaye mwili anakaa ndani yako, mimi naiweka huduma yangu ndani yako. Sio kama haina vita, ina vita, lakini nimeificha ndani ya Mungu. Nothing can strike me down. Mungu akasaidia biashara yako kwa jina la Yesu. Biashara yako ikawe into the baptism of the Holy Spirit. Wakifika wakiigusa, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo nilikuwa na watu wawili hapo wamekuja tuombe nao. Tulikuwa na appointment toka jana. Wakati tunaomba wakawa mmoja akawa aniangalia usoni. Bwana Yesu asifiwe. Nikajiuliza Mungu ni nini? Nikaambiwa ni hii meditation. Bwana Yesu apewe sifa. Uko ndani yangu na mimi niko ndani yako. Mungu akakusaidia wakashindwa kuangalia uso wako kwa jina la Yesu. Mungu akareveal kila ukweli kwako kwa jina la Yesu. Mungu akasababishe kila kilichofichika unachotakiwa kukijua. Watakatifu, Yesu alipoongelea meza ya Bwana mara ya kwanza kabisa alipoteza mitume. Ukiacha wale 12, kuna wengine walianza kujitoa. Biblia inasema alipoanza kuongelea kuhusu kula mwili wake, Biblia inasema katika waliokuwa wanafatana naye wakamwacha. Hicho ni kitu kidogo sana cha kumwacha mtu, lakini in the realm of the spirit kuna umbali, kuna watu walijiengua. Fungua Yohana sura ya 6. Ni Yohana sura ya 6. Sura ya 6 mstari wa 60, msomaji wangu nenda hapo.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 60 nitasoma. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia?
Nenda mstari unaofuata.
61. Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake wananung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? 62.
Nenda mstari wa 66. Nenda 66.
66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena.
Kwa ajili ya meza ya Bwana, kwa ajili ya kula katika meza ya Bwana, kwa ajili ya kula kilicho cha Bwana, kuna watu wakarejea nyuma. Biblia inasema wasiambatane naye tena. Watakatifu, ukianza kuviweka vitu vyako ndani ya Bwana, kuna watu wataanza kutoka automatic. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku utakaposhiriki to the bread of Bethel, Bwana Yesu asifiwe, the bread of the spirit inaitwa. Kuna watu wataanza kutoka, na ni kama akili zinafunguliwa, unajua kwamba huyu hayuko pamoja na sisi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaanze kukufunulia hayo kwa jina la Yesu. Mungu akaanze kukufunulia kwenye biashara yako. Ukifika unaweza kuomba hata masaa 5, unaomba tu, unamwambia Mungu aulaye mwili wako na ainywe damu yako, huyo anakaa ndani yako na we ndani yake. Ninatamka kwa jina la Yesu, fedha yangu inaishi ndani yako Yesu. Fedha yangu haitakatika kutokana na circumstances. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yangu hayataishia pale ambapo watu wananifikiria. Nitaendelea kwa sababu I am hidden inside of you. Nimefichwa ndani yako. Utaanza kuona kuna watu wanatoka, kuna watu wanajipangua. Biblia inasema kuna wanafunzi baada ya hili fundisho wakasema no, hatuwezi kuendelea na wewe.
Amina. Nasema hivi, damu ya Yesu iishi ndani yako, kuna watu wasiendelee na wewe. Damu ya Yesu iishi ndani yako, kuna watu wasiendelee pamoja na sisi ambao wametumwa kuturudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye biashara yako kuna watu wasije ambao wanashinda hapo, wanazunguka na wakiwepo panakuwa pana uzito. Ukisikia rulers of darkness ni wale ambao wakifika sehemu they compete with the light. Wanashindana na nuru ambayo iko kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidie sana, hao watu wakazidiwe na nuru inayoangaza kwenye maisha yako. Nuru ya mtu wa Mungu inaangaza kupitia anachokijua. Ukianza kuona sasa hizi una kiu ya kutafuta maarifa mapya, ni kwa sababu kuna kiwango cha nuru hakiwezi kungoja. Huu mwaka hakiwezi kungoja, kinataka kianze kushine. Bwana Yesu asifiwe. Yes, unasikia Biblia inasema shetani hujigeuza kama malaika wa nuru, kama anajigeuza akifeki nuru. Mtakatifu, absence ya nuru ya kweli ikiondoka aliji giza, inakuja nuru ya uongo kwanza kidogo kidogo, alafu ndo inaleta giza. Maarifa yatakufanya uwe na nuru sahihi. Watakatifu, kuna kusoma neno la Mungu alafu kuna kulimeditate neno la Mungu. Meditation ya neno la Mungu unaweza kuconcentrate na andiko moja kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini tuna shida ambayo ni kama kifungo, wengi wetu tunataka tusome Biblia ili kumaliza. Ni wangapi Mungu amewahi kukwambia iache sura nusu, nenda kafanya unachofanya afu utarudi, lakini hawakumtii. Ulisoma sura ukaona kabisa hapa ninakula, hapa sisomi ninakula. Ukasoma ukasoma, lakini ndani yako kwa kuwa umebakiza mistari 7 ukasema lazima nimalizie. Nisikilize, sio lazima umalizie, lazima uelewe, lazima ule, lazima nuru iwake. Kwa hiyo jitahidi ukawe na neno moja kwenye maisha yako ambalo unalifanyia meditation. I am telling you this, I have practiced praying for 5 hours and 24 minutes kwa ajili kwa neno moja. Masaa 5 dakika 20. Naomba tu na andiko moja. Mungu ananiambia ulaye mwili ainywae damu, huyo anakaa ndani yangu. Nikawa nasema nakaa ndani yako, nakaa. Sikuletei kitu madhabahuni kilichonishinda, wewe utakiweza. Amina. Sikuletei kitu ambacho mimi mwenyewe kimenishinda, na kuletea kitu ambacho mimi mwenyewe nimekipractice. Yaishi maandiko, ndivyo ambavyo mapepo hayataweza kuja usiku. Kuna nuru ikiangaza, utaanza kuuliza kupo wapi hata kule kula kwenye ndoto? Mbona nilikuwa nakula mwaka jana? Bwana Yesu asifiwe. Mbona nilikuwa naletewa maji kwenye ndoto? Mbona nilikuwa naota naogelea na watu? Mbona sasa hizi hawaji? Lakini ni kwa sababu kuna nuru imeangaza, hairuhusu pepo kuja kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Unaliamini hilo mtakatifu? Unaamini katika meditation, katika kujifungia? Unaweza ukawepo kazini, kumbe uko mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mlimani maana yake ni? Maana yake nimepaa juu sana kuliko wengine walipo. Nipo katika mlima wa maombi, nipo katika eneo ya siri na Mungu, nina discuss agendas with God. Hiyo ndio maana ya mlima, nipo juu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia ukasimame na andiko lako. Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Kristo uliyemtuma. Watakatifu, tumekuwa fed a lot of information na ndio maana tunafia. Amina. Fear, ukiona una fear because you have certain information. Mtu yoyote mwenye hofu ana taarifa fulani, either ya msiba na ni ya kweli, either ni taarifa ya kutokufanikiwa na ni ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taarifa za kweli kwenye maisha yako, na hizo taarifa ndizo zinazosababisha fear. Sasa ili overcome fear, you must build faith through new information. Bwana Yesu asifiwe. Imani, hofu ni kuwa na imani na upande wa giza. Fear is having faith in the realm of the darkness. Yaani kile kikubwa ulichoaminishwa sana kuhusu giza ndio kinachozaa fear. Kwamba shetani ana uwezo mkubwa, akiamua kitatokea. Lakini kumbe Mungu ndo mwenye uwezo mkubwa na akiamua yeye kinatokea, na cha adui hakitokei. Watakatifu, kitendo kwamba shetani anakutakia ufe na kuyazuia maisha yako kufa, anaweza kuyasababisha maisha yako kutajirika. If God can give you the Holy Spirit, he can give you money. Amina. Lakini sasa hizi anakutangulizia spiritual stamina kwanza. Amina. Anakutangulizia spiritual stamina. Kuna watu mpo hapa na mnamuomba Mungu fedha, lakini kile kidogo unachopata haudescend wa kutumia naye. Kuna mtu anakuja tu analia, oh, ninahitaji simu, imepotea simu yangu, asema okay, hii hapa. Sasa you are not a good manager now and you want money. Mungu anakufundisha management before money. Bwana Yesu apewe sifa. We are going to pray. Na maombi yetu ya saizi ni kushukuru, maana Mungu ameshatenda. Amina. Mungu ameshatenda. Naamini Mungu ameshatenda kwenye maisha yako. Hakikisha katika unavyoishi uwe career ya upako wa Mungu. Career of the glory. Glory ya Mungu inatuaga juu ya mtu ambaye anaomba toba.
Nilikwambia the glory of God settles where there is repentance. Utukufu wa Mungu unang'aaga sana, na kuna kipindi unafifia na kuna kipindi unaondoka. Unakumbuka kuna sehemu kwenye Biblia utukufu uliondoka, wakamuita mtoto aliyezaliwa Ikabodi, si ndio? Ikabodi manake the glory is gone. Utukufu umeondoka. Ina maana kama kuna Ikabodi kuna kabodi, na kabodi ni utukufu kukaa. Utukufu ukakae kwenye biashara yako kwa jina la Yesu. Biashara yako isiwe Ikabodi kwa jina la Yesu. Maisha yako yasiwe Ikabodi kwa jina la Yesu. Natamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, siri Mungu anayotuachilia sasa hizi ni ibada ya kweli. Ibada ikiwa ya kweli, shetani hawezi kufunga ibada, shetani hawezi kufunga watakatifu. Amina. Natamka Ikabodi popote ulipo, kwenye biashara, kwenye uchumi, ukaondoke kwa jina la Yesu, na biashara yako ikatuliwe na utukufu wa Mungu. We rebuke Ichabod in Jesus name. Ukifika leo kwenye biashara ama kwenye proposal, kabla ya hujafanya hiyo biashara, unatamka kabod, kabod, kabod in Jesus name. Utukufu, utukufu utakaa hapa. Isifike hatua unafunga biashara, unageuka unasema Januari nilifanya, lakini mwezi wa tatu niliacha, kwa sababu ilikuwa Ichabod. Popote penye utukufu wa Mungu watu wanataka wawepo hapo. Amina. Wanaweza wakashindwa kueleza kwa nini nataka kuwepo pale, lakini they just feel I have to be in that place. Bwana Yesu asifiwe. Watu nataka nikwambie, ukiwa na kitu ambacho ni Mungu pekee ndo anakitoa, people will follow you. When you have only that God can give, men will follow you. Amina. Jitahidi sana kitu Mungu alichoweka ndani yako kikawe blessing, kikawe faraja kwenye generation, lakini akiwezi kufariji generations kama akija kufariji wewe. Amina. Gifti za watu wengi sana zimezikwa ndani ya kutokujua, sio kwamba hazipo. Gifti nyingi sana zimezikwa katika kutokujua, na ndio maana adui anachopambana sana, usijue una gifti gani, usijue umeitiwa wapi. Unafanya vitu katika excellence sana, lakini bado unajiuliza, is this right? Should I do this? Umeshaendelea kuimbiwa ndani kwamba you have something inside of you. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, kuutafuta uso wa Mungu kutakujulisha kusudi. Amina. Hakikisha kwenye maombi yako usikubali tu majibu, usikubali majibu peke yake, mtakatifu. Wengi tunaenda kwenye maombi ili tupate tu majibu, na shetani akijua hivyo hazuii majibu, anaachilia upate majibu haraka ili uondoke. Lakini wengi walioona uso wa Mungu, walioona uwepo wa Mungu, walioona nguvu za Mungu katikati ya maombi, wakamuona Mungu, walitoka na majibu. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akakusaidia ukaone uso wa Mungu, ukaone uso wa Roho Mtakatifu. Utakapoanza kuomba ukasikie presence, utakapokuwa unaabudu na simu yako ukasikie presence. Hebu graduate kutoka kwenye kusikiliza nyimbo mpaka ku suck spirit kutoka kwenye ile nyimbo. Ikiwa inaimba ushindi, kadosh kadosh, ndani yako Mungu wa Israeli akatukuke kweli. Amina. Haleluya Bwana, haleluya Bwana.